Alikuwa kwa Mungu. Hapo mwanzo palikuwa na neno.
Biblia inazungumza katika Waamuzi 13 mstari wa 3 na ule wa 5, anasema malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe utasa huzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyu atakuwa ni mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Filisti. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ukurasa au sura za kwanza utaona ya kwamba Wafilisti au Israeli, wana wa Israeli walitenda madhambi na Bwana akawaweka chini ya utumwa wa Wafilisti kwa muda wa miaka 40. Lakini Bwana anaanza kuandaa mtu atakayekuja kuwaokoa wana wa Israeli. Anaongea na huyu Manoa mke wake ya kwamba wewe ni tasa, lakini utazaa, utachukua mimba na utamzaa mtoto. Jina la mtoto huyu, haleluya, ni mwanaume, ya kusema jina, haleluya. Sema Bwana akawa ameingia. Haleluya. Natamani tuende pamoja. Bwana akaingia mapatano na mama kwamba masharti ya mtoto huyu, ujihadhari, usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi. Kama unajua Agano la Kale kulikuwa na nyama na wanyama wengine na vitu kadha wa kadha vilikuwa najisi. Kwa hiyo kulikuwa na mapatano kati ya mama, haleluya, lakini pia kati ya yeye na Mungu. Malaika amemwambia hivyo. Lakini kwa sababu gani kuna masharti hayo? Ni kwa sababu mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu. Lakini pia wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyu atakuwa ni mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwake, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Filisti. Kwa hiyo kuanzia mwanzo tunaanza kuona ya kwamba yako mapatano, yako makubaliano ya kwenda kwa ajili ya wokovu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kuwaokoa Waisraeli kulikuwa mikotoni mwa kina Manoa. Haleluya. Maana hawa ndio walijaliwa mtoto ambaye ataikomboa Israeli mikononi mwa Wafilisti. Lakini masharti haya ni masharti ambayo mama na baba wanatakiwa wasaidiane ili kuhakikisha ya kwamba kusudi linatimia. Usinywe divai wala kileo wala kitu kinajisi, na wembe usipite juu ya kichwa cha mtoto huyu. Ukisoma katika Waamuzi 13 mstari wa 24 na 25, basi yule mwanamke akamzaa mtoto mwanamume akamwita jina lake Samsoni. Mtoto huyu akakua, Bwana akambariki. Na Roho ya Bwana katika mstari wa 25 ikaanza kumtaharakisha katika Mahane Dani na katikati ya Sora na Eshtaoli. Nilipokuwa nikisoma Biblia ya Kiingereza, kumtaharakisha maana yake wanasema ni kustiri, na ukienda maana yake ya Kiswahili ni kwamba mtoto huyu alikuwa anaanza kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu, na akishajaa nguvu ya Roho Mtakatifu anaweza hapa akafika hivi viti vyote akavipiga piga. Amina, haleluya. Yaani anavichanganya changanya hivi vitu vyote vilivyopo hapa. Haleluya. Roho Mtakatifu akijaa, kwa maana alikuwa ni mtu ambaye amejaliwa kuwa na uwezo. Ukisoma katika Waamuzi 16 mstari wa 4, ikawa baada ya hayo Samsoni akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila.
Hata mstari wa 5 unasema, nao wakuu wa Filisti wakamwendea, wanamwendea nani? Delila. Wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninachotamani nizungumze mahali hapa ni kwamba mara nyingi vile tunavyovipenda ndivyo ambavyo vimekuwa vya kwanza kutuumiza. Haleluya. Vile ambavyo tumevipa upendo, maana Biblia inasema akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake aliitwa Delila. Na wakuu wa Filisti wakamwendea Delila wakamwambia, tunaomba mbembeleze, tunachotaka ni kujua asili ya nguvu zake nyingi hizi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa wewe kila mtu fedha 1,100. Maana yake asili ya nguvu ya Samsoni ipo katika mapatano aliyopatana kati ya yeye pamoja Mungu pamoja na mama yake, ambaye mama alipeleka ujumbe kwa mtoto akamweleza, Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba kuzaliwa kwako kulikuwa hivi, malaika alikuja, alipokuja akanipa mimi masharti, haleluya, ambayo masharti hayo ni mapatano kati ya mimi pamoja na Mungu, lakini kwa ajili yako pia, ya kwamba nisinywe kileo, divai nisionje, wala kitu najisi, na wembe usipite katika kichwa chako, maana wewe umechaguliwa kuwa mnadhiri toka tumboni mwa mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Na anaendelea kusema ya kwamba wewe ni kwa ajili ya kuwaokoa Waisraeli mikononi mwa Wafilisti. Ndipo ukisoma katika ile Waamuzi 15 mstari wa 16, samahani, mstari wa 15, mwanamke akawaambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Kwa hiyo mwanamke anaanza kumdadisi, mwanamke anaanza kuuliza asili za nguvu yako ni nini, lakini yeye anajua ya kwamba asili ya nguvu yangu ni makubaliano tuliyokuwa nayo kati ya mimi na Mungu kupitia mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aliendelea kumdanganya, lakini alikuwa anaepuka kumwambia asili ya nguvu zake. Biblia inasema katika mstari wa 16 na katika wa 15 anazungumza, maana anajua, haleluya, ya kwamba moyo wa Samsoni bado haujawa pamoja nami, kwa sababu kama ananipenda kweli, kwa nini asiniambie vile vilivyo moyoni mwake? Maana vile vilivyo moyoni vimefichwa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa maana nyingine, mwanamke huyu anautaka moyo wa Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Unapovitoa vya moyoni, maana yake umempa mtu moyo wako. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Biblia inasema katika Mathayo 18 mstari wa 19, maana anasema katika Mithali 4 mstari wa 23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokapo chemchemi za uzima. Kwa maana nyingine, mwanamke huyu alimwona kila ambapo Samsoni alikuwa anamdanganya, Samsoni alikuwa analinda moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndani ya moyo wake ndiko zilipo chemchemu za siri hii ambayo inampa yeye asili.
Ya nguvu yake. Kwa hiyo alikuwa amwambii, na Delila alikuwa anahitaji moyo wa Samsoni, na anajua akimteka moyo ataweza kuzijua siri, na akijizua siri ataweza kuwaambia wale Wafilisti wakuu wa Filisti, na akiwaambia wale wakuu wa Filisti ni lazima watakuwa tayari, watampatia pesa. Kwa hiyo mahali hapa ni lazima uwe makini. Ninachotamani kuzungumza leo, kuna watu wameachilia mioyo yao imeumizwa. Haleluya. Inawezekana ni kwa wanawake au kwa wanaume, lakini pia wakati mwingine kuna vitu tumeviwekea. Kuna watu leo mioyo yao ipo kwenye mali. Haleluya, haleluya. Matajiri ambao wana magari, mioyo yao, Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Haleluya. Kuna watu wameweka hazina zao duniani, hawana hazina mbinguni. Wale unawaona wanajibidisha kwa ajili ya Bwana, wale ni watu ambao uwaga wameweka hazina zao mbinguni. Wale ambao wako tayari kuacha mambo ya Mungu kwa sababu ya duniani, wale hazina zao zipo katika vitu vya dunia. Na ndio maana Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Tajiri moyo wake upo kwenye yale magari. Akisikia gari limepinduka, haleluya, haleluya, gari limepinduka, lakini huku mtu pesha amekimbizwa hospitali. Connection kati yake na gari lilopinduka ni kwa sababu moyo wake ameweka kwenye gari. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameweka mioyo yao kwenye timu zao. Kuna baadhi ya watu wakisikia timu ambayo anaipenda ameikabidhi moyo wake imefungwa, kuna watu wengine wanaanguka wanakufa. Hujawahi kusikia timu fulani imefungwa na watu fulani wamekufa? Ameweka moyo wake kwenye kitu, ameweka moyo wake kwenye timu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inakwambia linda sana moyo wako, na moyo uliovurugwa, moyo usiochangamka ni moyo ambao hauwezi kufanya. Hata kazini, wale ambao hawawezi kuperform vizuri katika shughuli zao ni watu ambao wana msongo sana wa mawazo. Inawezekana watoto wanawachanganya nyumbani, au waume zao au wake zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu moyo haukulindwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Samsoni aliulinda moyo wake. Lakini Biblia inasema katika mstari wa 16 wa Waamuzi 16, ikawa kama vile alivyomsumbua kwa maneno kila siku na kumuuzi, roho yake ikadhikika, akaingia dhiki hata kufa. Kwa sababu mwanamke alikuwa anamsumbua akimwambia, kama wanipenda uniambie siri za moyo wako, uniambie asili ya nguvu yako. Maana wasemaje kama wanipenda, lakini moyo wako hauko pamoja nami? Mwanamke anataka moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17, ndipo akamwambia yote yaliyokuwemo moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitaniotoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama mwanadamu mwenzangu mwingine, nitakuwa kama wanadamu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka nizungumze mimi na wewe leo, Bwana Yesu asifiwe, yako mapatano kati ya sisi wanadamu na Mungu, na mapatano yale ndiyo yanayolinda nguvu yetu. Hata shetani akija anakuona wewe sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Anakuona wewe ni tofauti na wengine ambao amekuwa akiwaingia na kuwaangusha kwa namna yote.
Anapokuona wewe ambaye patano lako, haleluya, na Mungu halijavunjika, anaona kwako ipo nguvu nyingi. Lakini shetani achoki kama alivyo Delila, hakuchoka. Biblia inasema akaendelea kumsumbua kwa maneno kila siku na kumuuzi hata roho yake ikadhikika. Bwana Yesu asifiwe. Roho yake ikadhikika, na Biblia inasema atakufa. Akakubali, liwalo ni liwe. Leo mwanamke nampa moyo wangu. Na hapa sisemi mwanamke tu, yawezekana ni mwanaume, yawezekana sio mwanaume tu. Haleluya. Yawezekana ni mali zako, yawezekana ni kazi yako. Haleluya. Hii ndiyo inayosababisha usiende sawasawa na makubaliano tuliyokubaliana. Mstari wa 18, Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Filisti akisema, njoni huku mara hii, maana ameniambia. Mstari wa 21, Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakamteremsha naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano kwenye gereza. Bwana Yesu asifiwe. Mateso haya na vifungo hivi vimetokana na jambo moja kubwa. Haleluya. Samsoni amelivunja patano lililopo kati yake yeye na Mungu. Haleluya. Tunapovunja mapatano kati ya sisi na Mungu, tunaondoa ulinzi, tunaosababisha adui anakuwa na nguvu kwenye maisha yetu, na hata lile kusudi ambalo Bwana amelikusudia kwenye maisha yetu haliwezi tena kutokea. Maana Samsoni alikuwa ni kwa ajili ya kuokoa Israeli na mikono ya Filisti, lakini amelivunja patano. Ninatamani nikwambie neno moja. Wewe unaweza ukayadharau mapatano, lakini Mungu hawezi kudharau kile mlichopatana. Wewe kwa sababu ni mwanadamu na kwa sababu kila kitu unapendaga kukichukua kawaida kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho hakuna mizaa unayofanya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ule ni ulimwengu ambao kila neno ulilonena mbele za Bwana lisilo maana utatoa hesabu. Na ndio maana mnaambiwa hata msikae barazani pa wenye mizaa. Sio ulimwengu huu ambao unaweza ukamtania mtu, unaweza ukamwambia hichi. Ule ni ulimwengu ambao kila unachozungumza, kila unachofanya kimekuwa documented na utakuja kutoa hesabu yake siku moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo Bwana ameweka mapatano mengi. Miongoni mwa mapatano tulionayo na Bwana ni kusikia sauti yake, kushika maagano, amri na sheria zake na kuyatenda yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu wa namna hiyo katika ulimwengu wa roho ni giant. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye anaogopewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani anatafuta kujua na kuziharibu asili za nguvu zako, kwa sababu pasipo kujua asili ya nguvu yako na kuiharibu hawezi kukushinda. Vifungo na kutumikishwa kwa namna nyingi. Haleluya. Na hata mwingine magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni uonevu wa adui shetani, lakini tunaweza kuvishinda vyote hata mwaka 2024 kama tutapatana pamoja na Mungu na yale maagano tuliyokubaliana na Bwana tusiyavunje. Lakini wanadamu tumekuwa ni wa kwanza mizaa, tunachukua siri zetu, haleluya, tulizokuwa nazo na Mungu, tupo tayari kuziacha kwa sababu ya vitu. Ndio maana Biblia inasema alikuja kwa walio wake na walio wake wakamkataa, bali kila Aliyempokea alimpa uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Hawa ndio watu ambao hawakuzaliwa kwa damu wala kwa mwili wala kwa mtu, ila kwa Mungu. Maana yake ni nini? Mtu anaweza, rafiki anaweza kukusababishia, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, ukaanguka na usimfuate Mungu. Vitu vinaweza kukusababisha, haleluya, ukaanguka, lakini wale waliozaliwa kwa ajili ya Mungu waga hawaangushwi na hivyo vitu, maana ulitunza agano. Bwana Yesu asifiwe, na mapatano ya Mungu. Leo tunakubaliana 2024 ni mwaka wa kuondoka na kwenda kuangaza. Haleluya. Biblia inasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, maana giza limeifunika dunia na giza kuu, haleluya, limefunika makabila ya watu, bali Bwana atakujilia wewe na utukufu wake utakuwa juu yako. Anaposema ondoka, ni kwamba anamaanisha toka kwenye hilo giza la dunia, toka kwenye hilo giza kuu la kabila za watu, uondoke huko uje huku uanze kuangaza, maana nuru yetu ni Kristo. Kristo tayari yupo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema nuru imekuja, lakini watu wamependa giza kuliko nuru. Hakuna neno la Mungu lililo la uongo. Binadamu wamependa giza kuliko nuru. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ndio shida inayosababisha leo mwanadamu, pamoja na Yesu Kristo kusulubiwa pale msalabani kwa mateso, alikuja ili kumpa mwanadamu ushindi dhidi ya adui shetani, lakini Yesu amesulubiwa, damu imemwagwa, lakini mwanadamu ameendelea kuishi maisha ya kushindwa. Kwa nini? Mapatano. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 23 unasema, kisha wakuu wa Filisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. Kumbe wale wanaotushinda, wale wanaopanda uharibifu katika maisha yetu, wanafurahi, wanashangilia, kwa maana Mungu wao wanaomtumikia ndiye anayetangazwa. Ina maana leo zipo shida ndani ya Wakristo, viko vifungo ndani ya Wakristo, ziko namna nyingi ya adha ambazo zinamtukuza shetani, na wale wanaokaa kule wakimtumikia shetani, wakiangalia wanadamu wanasema wote hawa wamewekwa chini ya nguvu za Mungu wetu ambaye ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nini Biblia inasema? Inazungumza katika Isaya 61, anasema ondoka uangaze, maana nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana utakuwa juu yako. Haleluya. Maana yake ni nini? Utukufu, ukiendelea kusoma mistari chini, anakuonyesha ya kwamba Bwana atakuletea dhahabu, atakuletea mali, malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa usiku wala mchana, ili watu wakuletee utajiri. Wageni watakuja wajenge kuta zako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiamua kutoka na kuangaza. Leo tupo katika maombi ya siku 30. Maombi haya tunatamani Bwana atupe mwaka 2024 wa kutembea katika baraka, kutembea katika mema, kutembea, haleluya, katika uzima na kuongezeka. Lakini kabla hatujaanza maombi tulipatana. Bwana Yesu asifiwe. Tulipopatana tukasema kwa mapatano haya tunataka tutembee na Bwana kwa uaminifu kwenye maombi, ili Bwana tupatie mwaka 2024 wenye mema, baraka, uzima na kuongezeka. Lakini pili, tutampenda Bwana, tutaisikia sauti yake na kushikamana naye na kutii maagizo na sheria na amri zake na hukumu zake. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tulivyokubaliana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo angalia wewe mwenyewe, Upo kwenye patano au umeleta mizaa? Na mimi nawaambia Mungu na viumbe vingine vyote vya kiroho havina mizaa kama sisi tunavyofanya mizaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulikubaliana ya kwamba Jumanne tutakutana kuanzia saa 11:30 kwa ajili ya kujifunza neno la Bwana na kulipata lisali moja la maombi. Ni nani mwaminifu katika mapatano hayo? Bwana Yesu asifiwe. Tukakubaliana Ijumaa tutakutana kwenye mkesha kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu asifiwe, ili tuendelee kukesha na kuomba kwa ajili ya mwaka 2024. Ni wangapi wamekuwa waaminifu kwenye mapatano hayo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema na Jumapili tutakutana ibadani, tutaendelea kuomba, maana tupo katika kufunga na kumwomba Bwana, maana tunahitaji kuwa na mwaka wenye baraka, wenye mema, wenye uzima, wenye kuongezeka. Ni wangapi wamekuwa waaminifu katika patano la kuja Jumapili? Lakini tukapatana ni kwamba tutafunga masaa 12 kama kanisa, kila mmoja kwa wakati wake, ila tukapanga hizo siku za kukutana, lakini kila mtu awe mwaminifu. Wangapi ni waaminifu hawajala kabla ya muda wa kufungua? Hivi mnadhani Mungu, haleluya, Mungu ni dhalimu? Mungu anayachukua yale yote mliopatana. Lakini tukapatana kwamba tutakapomaliza maombi yetu tutatoa sadaka kwa ajili ya yatima. Kila mmoja mwenye sadaka kwa ajili ya yatima, iwe ni sadaka fedha au ni sadaka vitu, tutakusanya, tutapeleka kwa yatima. Hilo ndilo lilikuwa patano letu sisi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haijalishi kama ni Mungu, patano la Mungu kwa wanadamu au patano la wanadamu kwa Mungu, lakini Mungu ni Mungu wa maagano. Haleluya. Maagano ni mapatano. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza katika Mathayo 18 mstari wa 19, anasema tena nawaambia kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Maana lolote tulilopatana hapa duniani, tukimwomba Baba hatatufanyia. Tuliomba, tumepatana kwa ajili ya mwaka 2024. Tukimwomba Baba tupe mema, tukimwomba Baba tupe baraka, uzima na kuongezeka. Bwana yuko tayari kuyatoa hayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, tulilopatana unatunza mapatano? Hapo ndipo ambapo tunaachanaga na Mungu, alafu tunasema Mungu hatusikii. Unatunza mapatano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini wengi leo wameshindwa kutembea kwenye mapatano. Yawezekana ni kwa sababu mioyo yao wameikabidhi kwenye kazi. Haleluya. Kazi ambayo ukiwa mgonjwa mwaka kesho utafukuzwa kazi, alafu ataletwa kifaa fresh kuliko wewe. Alafu ndani ya wiki moja, mwezi mmoja, wale wa kutumia meseji za pole watakuwa wamekata. Utaendelea kutafakari kwamba sikuwa mwaminifu kwenye patano na leo nimekuwa mgonjwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Patano ambalo wewe umeshindwa kulitunza limesababisha mlango kwa ajili ya adui kutesa maisha yako. Ni kwa nini kuriski kuingia kwenye mwaka ambao umekuwa na matatizo kuanzia Januari mpaka Disemba, shetani na kuwinda? Ni kwa sababu haukuwa mwaminifu kwenye patano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na watu mahali fulani Biblia inasema, kama sikosei, Isaya 52 mstari wa 5, Mungu anaumia, anasema ninafanya nini mahali hapa iwapo watu wangu walioitwa kwa jina langu wamechukuliwa bure, na wale wanaowaonea wanapiga yowe, wanashangilia, kama ambavyo wanaoabudu Dagon wanasema Mungu wetu ameshinda. Wanaomuonea wanadamu wanapiga yowe.
Na jina lake Yesu Kristo linatukanwa mchana kutwa. Waangalieni wale walokole, wanaomba, wanakesha, wananena kwa lugha, lakini angalia maisha yao, si bora sisi? Haleluya! Unapodhihakiwa wewe mtoto wa Mungu, ina maana anadhihakiwa yule Mungu unayemwabudu. Unapotukuzwa na kuinuliwa, ndivyo ambavyo na Mungu wetu anatukuzwa na kuinuliwa. Lakini swala, je, wewe unatunza agano? Kama agano tu hili dogo la mwezi mmoja uliwezi, je, agano lililopo katika neno la Bwana, haleluya, yenye kitabu kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, unaweza kulitunza? Kama hawezi kuwa mwaminifu kwa kilicho kidogo, waweza kuwa mwaminifu katika lililo kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Biblia inaendelea kumweleza mateso aliyopata Samsoni. Lakini mateso haya si kwamba yeye sio mnadhiri wa Mungu, ni mnadhiri wa Mungu toka tumboni mwa mama yake. Sio kwamba Roho Mtakatifu ameondoka, Roho Mtakatifu yuko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukisikia mnadhiri ni mtu ambaye amekuwa approved na mbingu na mihuri imepigwa, huyu ni mpako wa mafuta wa Bwana kwa ajili ya kazi maalum ya mbinguni. Haleluya. Muhuri ya kwamba yeye ni mnadhiri upo juu yake, lakini ametoka kwenye makubaliano. Mungu anaheshimu utii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hataki pesa, hataki nini, anataka utii. Je, katika yale mnayokubaliana nyinyi ni waaminifu? Alikuwa Mkristo mwenzangu mwenzetu hapa alinitumia ujumbe wa neno la Mungu, akaniambia, mchungaji, ninaomba uangalie ushuhuda huu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mama Uloni. Akaniambia, angalia ushuhuda huu, ushuhuda huu utalifaa kanisa. Na mimi nikausikiliza ule ushuhuda, lakini sikujua ni lini ambapo Mungu atataka ushuhuda huu utumike. Nilipotoka juzi, ilikuwa Ijumaa, nilikuwa na kikao pamoja na wachungaji wengine pamoja na mtumishi wetu baba yetu Aston Adam Mbaya. Tulipomaliza nilikuwa sijaandaa somo lolote, maana kikao kimechukua muda wangu wote, sikuandaa somo. Na hata nilipokuja kwenye mkesha nilikuwa nimechelewa kidogo. Ni kama kuna watu waliniona nilikaa hapa nikachukua Biblia. Pale ndipo nilipoanza kusoma Biblia, ni nini ninakwenda kufundisha, na mpaka ninafundisha sielewi kama ule mfano na ule ushuhuda ndio ninautumia leo, wala sikupanga. Wakati nazungumza, Bwana akaniambia ushuhuda wangu, nikashtuka, nikaanza kutumia, wala sikuwa nimejipanga. Yaani kama najipanga ndio leo nimejipanga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana akaniambia ushuhuda wake, ushuhuda ambao uliletwa kwangu na mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Nikaukumbuka. Na mimi nataka nikwambie ushuhuda huu ni kwamba kulikuwa na kikundi kimoja cha wana maombi, kina mama 20 pamoja na mchungaji wao. Waliingia kwenye maombi ya mapatano, wakakubaliana ya kwamba tutaenda kufunga na kuomba kwa muda wa siku 90, asiwepo kati yetu yoyote atakayeacha kuja, wala asiwepo mtu atakayeingia zaidi ya sisi. Kama itatokea miongoni mwetu mmoja ajaja tu, tunafuta. Hata kama tulienda kwenye maombi siku 40, tunaanza moja. Yalikuwa ni mapatano mazuri, na moyo wao waliweka kwa Kristo, wakiwa na shauku ya kumwona Bwana akitenda, kama ulivyo na shauku wa kuona Bwana anatenda mwaka 2024. Wakaanza maombi yao katika siku kama sikosei ya 60, 60. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wakaanza kuona athari ya maombi yale, kwamba tayari wale wana maombi 20 na pasta wao wamefanikiwa kuteka territory, yani wameteka tayari eneo ambalo wao walikuwa wakitawala kwa sababu ya yale maombi. Lakini wale wana maombi wenyewe hawajui kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Wenyewe ni kuomba tu, wanahesabu siku ya 60 hiyo ndio. Lakini kumbe kuna kikao Katika kisiwa cha Victoria, ziwa Victoria, wachawi wakakutana na kikundi hicho cha wana maombi 20 na pasta wao kilikuwa Uganda, lakini tayari wameshateka eneo kubwa la ukanda wa mto Nile. Wachawi wakasema tumefanikiwa kuiteka Afrika nzima, lakini ili eneo haliwezekani kwa sababu hawa maombi, watu wanaomba Uganda, lakini kule ndio hakuna. Na zaidi ya makanisa na watumishi 7,000 katika siku 60 imetokea revival, uamsho. Makanisa ambayo yalikuwa hayana nguvu ya kiroho yakaanza kuinuka tena. Kumbe kuna watu Uganda, haleluya, watu wanaojielewa 20 wameweka nadhiri mbele za Bwana, pasta wao wanaomba. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa 7,000 na wachungaji, haleluya, wanainuka tena, waliokuwa wameshindwa na shetani, wamekata tamaa. Wengine wanasema tunaacha huduma, wamevunjika moyo, bora nikauze nyanya. Wanasema hapana, haiwezekani, ninarudi tena kazini mwa Bwana. Haleluya. Lakini kuna watu wanajielewa, wamekaa, wameweka nadhiri. Bwana anasema tena, nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaoliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo wakaanza kuona Bwana anafanya uamsho. Wakaita kikao pamoja na mchawi mmoja, agent wa shetani kule Uganda, ambaye ni mashuhuri sana. Wakamuita kwenye hicho kikao, wakamwambia, Bwana, huko nchini kwako kuna shida. Tumeweza kutawala Afrika nzima, lakini kuna eneo la Afrika litawaliki kwa sababu kuna watu wanafanya maombi katika Uganda. Akawaambia, na tayari makanisa 7,000 ulimwenguni mote, sio Afrika, ulimwenguni mote, Korea, Japani, Brazil, wapi, yaliyokuwa yanafungwa yamefunguka tena. Kwa hiyo ufalme wa shetani umeingia kwenye shida kwa sababu kuna watu wameamua kujitoa sadaka, na anasema tukiwaacha watu hawa wamalize maombi yao, haleluya, kutakuwa na uamsho mkubwa wa makanisa, lakini pia lile eneo ambalo wamekwisha kuteka halitatawaliwa kwa muda wa miaka 60, 70. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, miaka 70. Maana yake nini? Mafuta ya maombi yataendelea kukaa kwenye eneo kuwatamia miujiza na kusudi la Bwana kwa miaka 70. Watu wameomba siku 90, lakini mafuta ya maombi yameatamiwa kwa miaka 70. Kwa hiyo kuepusha athari hiyo katika ulimwengu wao wa nguvu za giza, wakasema ni lazima uende uvuruge, ujue asili ya nguvu zao. Yule mchawi alikuwa hata alijui hilo kanisa, wala huyo mchungaji hajulikani, yaani sio miongoni kati ya wale wachungaji majianti. Haleluya! Ni kanisa tu kako pembezoni huko ndani ndani, na mchungaji mwenyewe anakaa karibu tu na Wakristo na kina mama wale. Kwa hiyo wakitoka zao wanaingia kwenye maombi, wanapiga maombi yao, wakimaliza wanarudi nyumbani kwao. Wakaanza kuchunguza asili ya nguvu yao ni nini. Haleluya! Kwanza walikuwa na moyo wa maombi. Haleluya! Walikuwa na moyo wamemtolea Bwana kwa siku 90, wakasema haiwezekani. Watu wanakuambia akikosekana mmoja, ina maana huyo mmoja hata kama yuko nyumbani watu wako tayari kwenda kumbeba. Njoo hapa. Wewe unataka tufute tuanze mwanzo? Kaa hapa, hata kama unaumwa, tutaomba hapa hapa naye upo, mradi usikosekane. Walijitoa, walijidhabihu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yule mchawi akapewa kitabu cha kurasa 500 kinachomwelezea kila mwana maombi na mchungaji wao, udhaifu wao, nguvu zao, uzao wao na kila kitu, mpaka mababu na mababu, wakitafuta ni wapi waweze kuingia. Na wakamwambia usifanye ataki, kwa sababu ukifanya ataki na watu tutaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu moja niruka katika kutafuta tafuta kwake, Akagundua jina la mchungaji yule, akalitaja lile jina kwenye kikao. Unaambiwa umeme ulizima eneo zima walikuwa wamekaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mchungaji simple tu, hana jina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ana mapatano na Mungu ya kufunga kwa siku 9. Kwa hiyo akatumwa, akarudi Uganda akiwa na donge nono ameahidiwa, kwa sababu ni kazi ambayo akiifanya itaokoa mambo mengi katika ulimwengu wa nguvu za giza. Nataka nikwambie watu wenzetu walio katika upande wa pili, they are very serious kwenye business zao na Bwana wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wako serious sana na kazi wanaomtumikia Mungu. Lakini jiulize wewe, uko serious kiasi gani kwa ajili ya kazi ya Mungu? Iko mizaa mingi katika watu wa Bwana. Na ndio maana Biblia inasema, tumesema mwakani ni mwaka wa kuondoka. Ondoka kwenye hiyo mizaa, kwenye kazi ya Bwana. Ondoka kwenye hizo mambo ambayo yanakufanya udharau sauti ya Mungu, maagizo, sheria na amri zake na hukumu za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukaangaze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Kristo tayari yupo, ndiye nuru yetu, na tutaanza kuona utukufu wa Bwana. Na wale watakaoweza kukaa kwenye agano hili ndio ambao watakuwa na mafuta. Wakaenda wakachunguza, wakamtuma kijana mmoja ambaye ni mmoja kati ya wale vijana anafanya naye kazi, wakamnunulia gari moja kali sana, wakamwambia nenda kajaribu kuomba kuingia katika lile kundi la maombi. Kwa hiyo inakuja V8, wanasema ni ndege za ardhini, imepaki pale, ina ngurumo, imewekwa silence. Unajua kamoyo kidogo kanachangamka, anasema yeye Bwana ameanza kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama anaweza kutembea na ndege ya ardhini, huyu mtu yuko vizuri. Kina mama wakaanza kufikiri moyoni, haleluya, ya kwamba matatizo yetu ya vile vimiradi vidogo vidogo tumepata capital hapa. Mchungaji naye ana shida zake, naye anasema hapa, haleluya, Bwana Yesu amejibu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia kijana, akaingia na anaingia sipo tu huko anatikisa tikisa funguo hivi. Haleluya. Wewe utakuwa unasikiliza funguo hivi inatikiswa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu wanatekwaga hivyo hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anaingia na perfume kali, hujawahi kusikia toka umezaliwa. Moyo unaanza kulegea. Bwana Yesu asifiwe. Anateka moyo. Kama ni moyo wa binti umeshayeyuka. Yaani mwingine anasema huu ndio mwezi wa kutafuta hada. Alafu mchungaji ametangaza maombi, sijamuelewa. Yaani nikose ada za watoto na zile sherehe pamoja na nguo za watoto, yuko busy anatafuta ada. Lakini ajue ya kwamba mafuta ya maombi tuliyopatana yanaweza kuleta hata hiyo ada katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi shetani anawashangaa, hawajui uwezo walionao. Kwa hiyo wamejikita katika kutafuta mambo ya mwilini, na ndio maana Yesu anasema usihangaike utakula nini, utakunywa nini, utavaa nini. Tafuteni ufalme wa mbinguni na haki yake, haya mengine mafuta yataongeza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tatizo lililopo ni kwamba watu wamegeuza, wanatafuta hivyo kwanza, ili wakishavipata ndio watafute ufalme wa mbinguni. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ilikuwaje kwa yule tajiri ambaye alivuna mavuno mengi, akasema sasa hata maghala yake hayatoshi? Akasema sasa ninavunja maghala yangu yote, ninajenga makubwa zaidi, halafu nitaweka nafaka zangu na vitu vyote, halafu moyo wangu utatulia, ule na kushiba na kuburudika. Biblia inasema Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanaitaka roho yako. Tena hakusema anaitaka. Soma Biblia, Mungu hakusema ninaitaka roho yako, alisema usiku wa leo wanaitaka roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo vyote ulivyojikusanyia vitakuwa vya nani? Biblia Shuhuda wanasema ya kwamba kijana alipoingia pale tayari macho ya wale 21 yako mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Perfume imeshaingia kwenye pua zao na funguo inatikiswa namna hii, alafu akitaka kuweka mbwembwe pia anabonyeza kalimo, tunasikia kagari kule mtwetwe. Bwana Yesu asifiwe. Kamoyo kanazidi kulegea. Akamwambia jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, amekuja na upako wake. Amina. Mioyo imeshalegea. Kaambia jamani, nimekuja nijiunge na maombi na nyinyi. Natamani kujiunga. Mchungaji kaangalia, akasema ni rahisi, ni nzuri kukaa karibu na watu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuna upako wa Kristo, huyu ana upako wa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Akasema karibu na wengine karibu. Kuna binti mmoja alikuwa na macho, akaambia hapana, hakuna, huyu sio, amna. Lakini kule katika anga kuna mwingine yuko juu ya anga, yeye kazi yake ni kusema maneno ya yaani yeye afanye hataki, analaani tu, anamlaani kila mmoja mmoja, kila mmoja mmoja, laana. Bwana Yesu asifiwe. Analaani, analaani, anazungumza, yuko busy, analaani tu. Baadaye kilichotokea ni kwamba wakamkubalia aingie. Walipokubalia aingie, wakajua nguvu ya maombi haya ipo kwa mchungaji. Kwa hiyo ni vizuri kumtenga mchungaji na watu. Kaambia mchungaji, ukishasikia kanisa liko mbalimbali, na maana mchungaji naye ana mahitaji. Kaambia mchungaji, tunataka tukakupangishie nyumba maeneo ya mjini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wakasema sawa, lakini pia tunataka tukununulie gari. Mchungaji akaona ni miujiza ya Bwana kabisa, lakini akumbuki mapatano yanayohusu tena maombi yao. Wakamchukua mchungaji, wakampangizia gari, nyumba nzuri, mule ndani wakamwekea kila kitu na vizuri, wakamwekea na friji na juice. Zile juice waliweka madamu iliyotolewa kafara. Mchungaji yuko pale na watoto wake anapiga tu juice. Bwana Yesu asifiwe. Ni ushuhuda ambao nimepewa, nimeusoma, nimeusikiliza, nimeona ya kwamba ulimwengu wa nguvu za giza uko serious kuliko ulimwengu wa nuru. Ndani ya kanisa la Kristo kuna mizaa mingi sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotokea ni kwamba wakampa na dereva, na yule dereva muda ule uliokubaliana maombi, na maana dereva ana, kwa sababu dereva naye yupo kwenye misheni moja, wanamchelewesha chelewesha. Mchungaji hajui kuendesha, na tayari moyo wake naye anataka aonekane na yeye kidogo anapiga kipepsi pale ya dirisha. Kwa hiyo uko wapi? Ah, mchungaji nisubiri, niko hapa nakuja. Maombi yanaanza saa 10, mchungaji anafika saa 12. Bwana Yesu asifiwe. Wanaendelea kuua agano na makubaliano. Wakaendelea, akaingia yule wa kwanza, wa kwanza akaleta wa pili, wa pili akaleta watatu. Hakuna anayekumbuka agano na mapatano, lakini wamevunja agano na mapatano. Lakini angalia kwenye ulimwengu wa roho, ni athari gani ambayo ingepatikana kwenye ulimwengu wa Mungu ambayo ipatikana? Kungetokea revival, uamsho wa mkubwa sana duniani kwa sababu ya maombi yao, na eneo kubwa ambalo lilikuwa limilikiwa lisingemilikiwa na shetani kwa miaka 70. Miaka 70 unazaa mtoto mpaka anakuwa babu anakufa, bado upako wa maombi ya baba na mama walioomba yapo yameatamia eneo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama tunapiga hesabu ya kila kitu ni pesa, lakini hatupigi hesabu ya upako tunaopata unatusaidia nini kutembea katika nguvu na ushindi katika dunia hii iliyojaa uovu na matatizo. Hesabu zetu ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kilichotokea wanasema zilibaki siku mbili, yaani pamoja na hayo yote wameshaharibu kila kitu, lakini bado walikuwa wanaendelea endelea.
Wanasema zilibaki siku mbili wamalize agano lao. Ilikuwa ni siku ya 88. Siku hiyo ndio waliachilia roho ya mafarakano. Unaambiwa wale wana vikundi walipigana siku ya 88 kama sio 89. Kila mmoja sijui alikuwa anagombania nini, sikumbuki vizuri, maana testimony ni ndefu kidogo. Walipigana ngumi, wakatoka pale, wengine damu zinavuja, wakaondoka. Hakuna aliyetamani kumuuliza mwenzake yuko wapi. Jamani, turudi, tuna mapatano na Mungu. Haleluya. Mwingine anasema kama kanisa basi nitahamia lingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama nini nitafanya hivi, lakini lipo kusudi la Mungu ambalo limeharibiwa vibaya mno. Yule aliyekuwa mchawi ambaye sasa ni mtumishi mkubwa kule Uganda, haleluya, anasema kama wangerudi wakaingia kwenye toba wakatubu, Mungu ni mwenye rehema, Kristo angewasamehe na bado mapatano yao, hata siku wangerudi wangeanza tena, Mungu angetembea nao katika mapatano. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza na mtu mmoja ambaye toka tumetangaza maombi hapa amefanya mizaa, amefanya utani, hataki kutembea na patano. Wengine wanakula. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hatuwaoni Jumanne, wengine kwenye mkesha hatuwaoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninazungumza na wewe ambaye haukubaliani na patano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini patano hili ni kwa ajili ya maombi yatakao kukomboa wewe kwenye eneo kubwa sana mwaka 2024. Ni kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya ufalme wa Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa mwaka 2024 inawezekana yakatembea mafuta ya maombi yako kwa miaka mingi hata juu yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati wa kujaribiwa mafuta haya yakawa juu yako kwa sababu uliomba kwa uaminifu. Lakini leo hatuwaoni watu kwenye maombi. Jumanne sisi tulikuwa wangapi? Bwana Yesu asifiwe. Ijumaa kwenye maombi tulikuwa si wangapi au 12 walionyoosha mikono hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutawezaje kupona sisi na uzao wetu na hata uzao wetu baada yetu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema katika ile Waamuzi 16 mstari wa 22 anasema, lakini zile nywele za kichwa chake Samsoni, nimeongeza neno Samsoni, zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Samsoni katika mstari wa 26 akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapate nguzo ambazo nyumba hii inazikalia nipate kuzitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyo tayari ameanza akiangalia kichwa, anaziona nywele za agano zimeanza kuota. Maana yake ni nini? Agano limeanza kufufuliwa tena katika jina la Yesu. Haleluya. Samsoni akasema kwa sababu agano linaanza kufufuka na nywele zinaanza kuota, basi akamwambia yule kijana aliyemshika, akaniambia nipeleke kwenye nguzo, uniache hapo nizishikilie hizi nguzo mbili ambazo nyumba nzima inazikalia, nipate kuzitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Samsoni alikuwa na ajenda yake. Mstari wa 24:8 Biblia inasema Samsoni akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, e Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Filisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maneno haya ninapoyasoma yananitia nguvu ya kwamba hata kama ulivunja mapatano ya maombi, lakini bado Tunao uwezo wa kufufua tena mapatano yale. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama agano lilikuwa usikate nywele, Bwana Yesu asifiwe, lakini wewe ukakata nywele, Samsoni akakata nywele, lakini tumaini linaanza kutokea pale anapoanza kuona nywele zinaota, kwa sababu nywele ni kufufuka kwa agano na mapatano kati yake na Mungu. Ninachosema, hata kama ulikuwa haufungi kama tulivyokubaliana, hata kama ulikuwa hauji Jumanne kwenye mkesha, hauji Jumapili, wakati mwingine uko bize, lakini liko tumaini la kufufua tena mapatano kati yako wewe na Mungu katika maombi ya siku 30. Bwana Yesu asifiwe. Zimebaki siku 13 ambazo wale ambao walikuwa si waaminifu kwenye siku 30 wanayo neema ya kufufua mapatano yao tena na Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Siamini ya kwamba unaweza ukakosa siku 13 ambazo yamkini zina Jumapili mbili, Jumanne mbili na mkesha miwili tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Zinaweza kushindikana kwako, ukashindwa kujitoa dhabihu. Ukishindwa, hiyo itakuwa juu yangu tena, itakuwa ni juu yako wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nachotaka nikwambie, iko neema ya kufufua tena yale ambayo hukuwa unayatimiza kwenye maombi na mapatano. Na ndio maana leo nilitamani, haleluya, tuanze na neno hili ili tulifufue lile patano tulilopatana la maombi ya siku 30 kwa yeye ambaye hakuwa mwaminifu. Uingie katika toba, umwombe Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiendelea hivyo, vifungo, mateso na adha nyingi ziko mbele yetu mwaka 2020 2024. Biblia inasemaje katika ile Kumbukumbu la Torati 15:30? Anasema ya kwamba angalia, nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Chagua leo. Leo hii tuko katika kufunga tukichagua yaliyo mbele yetu mwaka 2024. Lakini ukweli ni kwamba Bwana amekuwa wazi, amesema mbele ya mwaka 2024 uzima upo, lakini na mauti ipo. Baraka zipo na laana zipo. Yako mema, yako na mabaya. Kuko kuongezeka, kuko kupungua. Leo tunapofunga ili kuiangalia kesho yetu ya mwaka 2024, tuna maana leo tunachagua tena. Bwana anawaambia Wanaisraeli, ninazishuhudia mbingu na nchi ya kwamba mbele yako mambo hayo, chagua leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sidhani kama ukiambiwa leo ni siku ya kuchagua na umeambiwa hivi vitu viwili, hata kama hujaenda shule, mimi nachagua mema. Hata kama sina shule kabisa, nachagua baraka. Haleluya. Ninachagua kuongezeka, ninachagua uzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuchagua ni kuishi. Maana yake nini? Umechagua kumpenda Bwana Mungu wako, kuisikia sauti yake kwa bidii, kuyatenda maagizo, amri na sheria, na kuzifuata hukumu zake zote, na kushikamana naye katika mwaka wote. Ndipo mema, baraka, uzima na kuongezeka vitatufuata na kutupata siku zote. Lakini leo ni lazima mbingu na nchi ziandike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati ambao ninatamani mtu mmoja, haleluya, apate kuchangamka sasa, maana Bwana ameahidi bado uko ukombozi katika jina la Yesu. Haleluya, wana wa Mungu. Bado Bwana ameachilia neema ya toba na kutembea upya. Bwana Yesu asifiwe. Wale walioanza mbele za Bwana, wale waliopiga siku 30 na wale waliopiga siku 13, wote watalipwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini unatakiwa kuwa mwaminifu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba praise wasimame pale walipo, watuchagulie wimbo mzuri. Mimi natamani, sijui kama mlijiandaa, najua Bwana anatengeneza njia tena. Njia iliyokwisha kuharibiwa Bwana itengeneze katika jina la Yesu. Haleluya, wana wa Mungu. Njia ambayo agano ambalo limekwenda kuharibiwa, ni maombi yangu na dua katika jina la Yesu Kristo. Bwana akapokee toba ya kila mmoja aliyepo mahali hapa, ili tunapoingia tuingie kwa ushindi, na maombi haya na mafuta ya maombi haya yakakae juu ya uzao wetu, yakakae juu ya mwaka 2024 toka Januari mpaka Disemba. Bwana Yesu asifiwe. Yakakae juu ya biashara zetu, yakakae juu ya kazi zetu, yakakae juu ya masomo. Haleluya, yakakae juu ya afya, yakakae juu ya mahusiano, mafuta yakakae. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana tutangulie mbele yetu, akasawazishe kila palipoparuka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ninaomba praise mtupe wimbo mzuri kabisa. Tunatamani twende tuombe, na mimi nakuomba wewe ambaye umekaa na moyo wako umeinama, changamka sasa, maana bado liko tumaini katika Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Karibu praise, mtupe wimbo mzuri kabisa. Kama huwezi kusimama kwa sababu yote ile, unaweza ukaomba ukiwa umekaa.
Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.